Kwa damu ya mwana wa Mungu. Tumekombolewa, si kwa fedha wala dhahabu yenye kuharibika, bali kwa damu ya mwana wa Mungu.
Karibu mpendwa msikilizaji na mfuatiliaji wa St. Gaspar Media katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Leo Jumanne, juma la 23, kipindi cha kawaida mwaka B wa Kanisa. Masomo ya leo, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Korinto sura ya 6 aya ya kwanza hadi aya ya 11 na Injili kama ilivyoandikwa na Mtakatifu Luka sura ya 6 aya ya 12 hadi aya ya 19. Karibu tusikilize Injili. Somo la Injili lilivyoandikwa na mwinjili Luka. Yesu aliondoka akaenda mlimani ili kuomba, akakesha usiku kucha katika kumwomba Mungu. Hata kulipokuwa mchana, aliwaita wanafunzi wake, akachagua 12 miongoni mwao ambao aliwaita mitume: Simoni aliyemwita jina la pili Petro, na Andrea nduguye, na Yakobo na Yohane, na Filipo na Bartolomayo, na Matayo na Tomaso, na Yakobo wa Alfayo, na Simoni aitwaye Zelote, na Yuda wa Yakobo, na Yuda Iskariote ndiye aliyekuwa msaliti. Akashuka pamoja nao, akasimama mahali tambalale pamoja na wanafunzi wake wengi, na makutano makubwa ya watu waliotoka Uyahudi wote na Yerusalemu na pwani ya Tiro na Sidoni, waliokuja kumsikiliza na kuponywa magonjwa yao. Na wale waliosumbuliwa na pepo wachafu waliponywa. Na makutano yote walikuwa wakitaka kumgusa, kwa sababu uweza ulikuwa ukimtoka ukiwaponya wote. Neno la Bwana.
Sifa kwako, ee Kristo.
Wapendwa taifa la Mungu, katika somo la Injili tulilolisikia tuongozwe na ujumbe usemao kuwa tunaitwa na Mungu kwa ajili ya huduma. Kumbe niwaalike tutafakari kwa pamoja dhamira zifuatazo ambazo ni muhimu sana katika maisha yetu sisi kama Wakristo. Jambo la kwanza la kujifunza katika somo hili ni kwamba kwa kila jambo tunalofanya au tunalotarajia kulifanya, tunapaswa kusali na kuomba kwanza. Kabla ya kufanya maamuzi yoyote yale, tunapaswa kumshirikisha kwanza Mungu. Tutamshirikishaje Mungu? Ni kwa njia ya kusali na kumwomba. Tusifanye mambo kwa mazoea tu au kwa kukurupuka au kwa mhemuko. Tutafute mwongozo wa Mungu ili yeye mwenyewe ndiye atusaidie na kutuonesha kipi kilicho sahihi katika yale tunayokusudia kuyafanya. Tujifunze kwa Kristo ambaye kabla ya kuchagua mitume wake aliondoka akaenda mlimani ili kuomba. Akakesha usiku kucha katika kumwomba Mungu. Matokeo yake kusudio lake lilitimilika vyema. Ndivyo nasi tutakavyofanikiwa endapo tukiweka mbele sala, kama maandiko yanavyotukumbusha kuwa salini daima. Jambo lingine la kujifunza, Yesu huwaita watu mbalimbali kwa ajili ya kuendeleza kazi yake ya kuhubiri na kutangaza neno la Mungu. Anatuita jinsi tulivyo bila kujali matabaka yaliyomo katika maisha yetu, kama alivyowaita mitume, kama tulivyosikia katika somo la Injili, wakiwemo waliokuwa wavuvi, watoza ushuru na wengine wenye historia tofauti tofauti. Ndivyo anavyotuita mimi na wewe bila kujali historia zetu, bali kwa lengo la kutimiza mpango wa Mungu. Hivyo nasi tunapaswa kuitika wito huo na kuishi vyema. Wapendwa wa taifa la Mungu, jambo la tatu, tunaalikwa kuwa na huruma na upendo kama Mungu alivyo na huruma, kwa kuwasaidia na kuwahudumia wahitaji. Yesu aliposhuka na wanafunzi wake, alianza kuponya wagonjwa na kutoa pepo. Hii ni wazi kwamba huduma ya Yesu ilikuwa ya huruma na upendo. Uponyaji huo ni uthibitisho tosha wa mamlaka ya Yesu na huduma yake ya kina Kwa binadamu wenye mateso. Katika wito wetu wa kumfuata Kristo, tunaitwa kushiriki katika kuwahudumia wenye shida mbalimbali. Huenda tusifanye miujiza kama Yesu alivyofanya, lakini tunaalikwa kuleta faraja, matumaini na uponyaji kwa wagonjwa, waliosahauliwa, waliotengwa, yatima, wajane na wengine walio katika majonzi na mahangaiko mbalimbali. Aidha, tunaweza kuendeleza kazi ambayo Yesu alianzisha kupitia matendo yetu mema, sala na maombi, majitoleo kwa wahitaji na kwenda kushiriki kubeba mizigo yao, kama Mtakatifu Gaspari anayetualika akisema, twendeni tujifunze mahangaiko ya watu, twendeni tushiriki kubeba mizigo yao. Wapendwa wana wa Mungu, tunaitwa kuwa mashahidi wa huruma ya Mungu, tukiwatendea wengine kama Yesu alivyofanya na ambavyo anaendelea kutufanyia hadi leo, na ndivyo itakavyokuwa milele yote. Wapendwa, lakini vile vile tunaalikwa kuishi kadiri ya wito wetu. Wakati mwingine watu wanajidanganya kwa kusema kuwa mimi sina wito. Kila mmoja ameitwa na Mungu, sote tumeitwa kuwa watakatifu. Hivyo tunapaswa kuishi yote ambayo yatatufanya kuitikia au kukamilika kwa mwito huo. Wito wa mitume ni ukumbusho wa namna ambavyo tunapaswa kuishi. Kila mmoja wetu anaitwa kumfuata Yesu aliye njia ya ukweli na uzima, na kuwa sehemu ya huduma na mwanga wa upendo kwa wengine. Kila mmoja anapaswa kutimiza wajibu wake kama padri, mtawa, mseminari, mzazi au mlezi, kiongozi au popote ulipo, kadiri ya ulivyoitwa, unaalikwa kutekeleza na kuishi kadiri ya utaratibu wa sehemu ulipoitwa kwa kufuata misingi ya Mungu na kanisa lake takatifu. Wapendwa, ni muhimu kukumbuka kuwa wito wetu si rahisi kila wakati. Mitume walikumbana na changamoto mbalimbali, lakini walibaki waaminifu katika utume wao. Vivyo hivyo nasi tunaweza kukumbana na vikwazo katika safari yetu ya kutafuta utakatifu, ikiwemo kupigwa mawe, kutengwa, kutukanwa na mengine mengi, lakini daima tubaki imara, tusikubali kuyumbishwa yumbishwa, tukitambua kwamba Yesu anatembea nasi na kutuimarisha. Hivyo tusiogope. Mwisho, tunakumbushwa kufikiria jinsi tunavyoweza kuitikia na kuishi wito wetu. Je, tunatumia vipaji vyetu kwa ajili ya wengine? Je, tunatafuta mwongozo wa Mungu kwa sala na maombi kabla ya kufanya maamuzi yetu? Je, tunaweza vipi kuwatumikia wenye mahitaji na kuwa mfano wa upendo wa Kristo? Haya yote kwa nguvu zetu hatuwezi. Hivyo tuombe neema na nguvu ya Roho Mtakatifu ituongoze katika kuitikia wito wetu, na katika yote tufanye kwa maongozi ya Mungu anayetuita. Itukuzwe damu ya Kristo. Nakushukuru kwa kutafakari pamoja nami Injili ya leo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frateli Alex Cassian Augustino Lembele wa shirika la wamisionari wa damu takatifu ya Yesu kutoka seminari kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kola, Morogoro. Itukuzwe damu ya Kristo.
Milele amina.
Kama tuna thamani, damu tuisifuni, twapata tumaini la uzima mbinguni. Tumekombolewa si kwa fedha wala dhahabu vyenye kuharibika, bali kwa damu ya mwana wa Mungu. Tumekombolewa si kwa fedha wala dhahabu vyenye kuharibika, bali kwa